Haleluya. Atukuzwe Simba wa kabila la Yuda, Mungu wetu na Baba yetu, yeye ambaye ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Atukuzwe mwamba wa wokovu wetu, aliyeacha enzi na utukufu wake mbinguni, akamwaga damu na kufa msalabani kwa ajili ya kutupenda na akatuhesabia haki, akatufanya wana wa Mungu. Amen. Tunamtukuza Mungu wetu na Baba yetu kwa wema wake na fadhili zake, kwa sababu ni hakika bila mkono wa Mungu tusingekuwa hai leo, wala tusingefika hapa tulipo, wala tusingekuwa na maisha tuliyonayo. Atukuzwe Mungu wetu na Baba yetu Yesu Kristo Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, anayetusaidia kututetea na kutupigania. Atukuzwe Roho Mtakatifu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, rafiki yetu, kampani yetu, ambaye daima yuko na sisi kuhakikisha anatufundisha, anatuelekeza, anatufariji, anatutia moyo, anakuwa pamoja nasi, hatuachi yatima, tuko pamoja naye mpaka ukamilifu wa dahari. Amen. Amen, amen, amen. Atukuzwe sana Roho Mtakatifu. Tunaendelea na somo letu zuri la shukrani. Leo tunaenda kumalizia hasara za kutokuwa mtu wa shukrani. Amen. Tunaenda kuangalia hasara za kutokuwa mtu wa shukrani. Amen. Hasara ya kwanza kabisa, usipokuwa mtu wa shukrani, unakosa kibali. Yaani unakosa kibali kabisa usipokuwa mtu wa shukrani. Unakosa kibali kabisa kwa Mungu, iwe kwa wanadamu. Haiwezekani mtu awe amefanya mambo mema kwenye maisha yako, halafu wewe huonyeshi moyo wa kuthamini au kutambua alichokifanya. Definitely huyo mtu atakaa mbali na wewe. Sasa kwa Mungu wetu ni zaidi. Amen. Mungu anathamini sana moyo unaonyenyekea, moyo unaotambua uweza wa Mungu, nguvu za Mungu, mamlaka ya Mungu, upendo wa Mungu, rehema za Mungu, fadhili za Mungu kwenye maisha yetu. Amen. Mungu anathamini sana moyo huo. Na ndio maana tumeangalia kwenye faida, mtu ukizoea kuwa ni mtu wa shukrani mbele za Mungu, Mungu anakuzidisha. Lakini ukiwa sio mtu wa shukrani mbele za Mungu, Mungu hapendezwi na wewe. Kwa hiyo unakosa kibali kabisa. Amen. Popote utakapopita wewe utakuwa hauna kibali. Kwa sababu yote tunayoyafanikisha kwenye maisha yetu, yote tunayoyafanya kwenye maisha yetu, sio kwa akili zetu, sio kwa nguvu zetu, sio kwa elimu zetu, sio kwa chochote chetu. Amen. Bali ni mkono wa Mungu unaotuwezesha. Ukisema kwamba Rose, mi bwana nafanikiwa kwa sababu nimesoma sana, sijakataa. Kuna waliosoma kuliko wewe. Kuna waliosoma kuliko wewe. Moja, aidha hawana kazi. Pili, hata kama wana kazi wana changamoto nyingi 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 sana. Tatu, hata kama wana kazi hawana wana kazi alafu hawana changamoto, lakini unakuta wana mambo mengi sana ambayo hayaendi sawa. Wewe hapo ulipo ni mzima wa afya, hakuna chochote ambacho umemlipa Mungu, bali ni rehema na fadhili zake na upendo wake. Kwa hiyo ni lazima tuthamini wema wa Mungu, upendo wa Mungu maishani mwetu, ili kusudi tuboreshe mahusiano yetu mazuri na Mungu. Amen. Kwa hiyo kukosa shukrani kwa Mungu kunasababisha unakosa kibali kabisa mbele za Mungu na mbele za watu. Amen. Tunaenda kuangalia Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32, Mambo ya Nyakati wa Pili. Amen. Nyakati wa Pili sura ya 32 mstari wa 24 mpaka 26. Neno la Mungu linasema 24 mpaka 26. Neno la Mungu linasema, katika siku hizo Hezekia akaugua. Mfalme Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Akamuomba Bwana. Mshahara cha ajabu, sijapewa mshahara mmoja, nimepewa mishahara miwili. Kumbuka usisahau, sijamaliza mwezi mmoja. Nikamshukuru sana yule bosi. Wakati namshukuru yule bosi, mimi nimemaliza kumshukuru bosi, nikaendelea kumshukuru Mungu sasa kwa sababu nimeona ni muujiza. Amen. Amen, amen. Network kidogo inasumbua, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Tunaendelea. Bosi akaniuliza wakati naendelea kumshukuru, yaani mimi kwanza pale nashangaa matendo ya Mungu jinsi yalivyo ya miujiza, na yaani sijamaliza mwezi na amen. Amen.
Yaani wakati naendelea kushangaa, sijamaliza mwezi napewa mishahara miwili ya miezi miwili kesh. Akaniambia nikuongeze na watatu. Amen, amen, amen. Network da iko slow sana. Amen. Basi nikatishe tu kwamba nikaongezewa na mshahara watatu, mambo yakaenda. Kwa hiyo ukiwa mtu wa shukrani bwana, mambo yanakuwa matamu. Amen. Amen, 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 amen. Kumbukumbu la Torati 28:47-48, neno la Mungu linasema, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru. Amen, amen, amen. Kumbukumbu la Torati 28:47-48. Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote, kwa hiyo uliwatumikia adui yote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata. Amen. Kumbukumbu la Torati 8:12-20. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya kondoo na ng'ombe atakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza. Aliyekulisha jangwani kwa mana wasiyojua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupaye nguvu. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapia baba zako kama hivi leo. Amen. Kwa hiyo Mungu akikubariki usijitape wala usijione ni kwa akili zako, ni kwa nguvu zako, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri. Amen. Tunaingia hasara ya tatu, unakuwa mbali na Mungu ukiwa sio mtu wa shukrani. Namba tatu, ukiwa mtu sio mtu wa shukrani, ukiwa unakosa shukrani mbele za Mungu, unakuwa mbali na Mungu. Mungu hapendezwi na watu wasiokuwa na moyo wa shukrani. Amen. Kumbukumbu la Torati 32:15-21. Mungu hapendezwi kabisa na watu wasiokuwa na shukrani. Kwa hiyo hutakuwa. Amen. Kumbukumbu la Torati 32:15-21. Lakini Yeshuruni alinenepa akapiga teke. Umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Wakamtia wivu kwa miungu migeni, wakamkasirisha kwa machukizo. Walipotoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasio Walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zetu hawakuiogopa. Humkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau. Bwana akaona akawachukia kwa sababu ya kukasirishwa na wanawe na binti. Akasema, nitawaficha uso wangu, nitaona mwisho wao utakuwaje. Maana ni kizazi cha ukaidi mwingi, watoto wasio imani ndani yao. Wamenitia wivu kwa kisicho Mungu, wamenikasirisha kwa ubatili wao. Nami nitawatia wivu kwa wasio watu, nami nitawakasirisha kwa taifa lipumbaalo. Amen. Kwa hiyo usipokuwa mtu wa shukrani, amen. Usipokuwa mtu wa shukrani hauwezi kuwa karibu na Mungu, huwezi kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, kwa sababu Mungu anapendezwa na moyo unaotambua wema wake, fadhili zake, huruma zake na upendo wake kwake. Amen. Mungu anathamini sana mtu anayekumbuka. Amen. Hasara ya tano, usipokuwa mtu wa shukrani unaingia kwenye giza la kiroho. Unaingia kwenye giza la kiroho usipokuwa mtu wa shukrani kwa Mungu. Amen. Warumi 1:21-24, neno la Mungu linasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao. Amen. Narudia tena, network inasumbua, lakini Mungu ni mwaminifu.
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama. Amen. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Amen. Ukiwa sio mtu wa shukrani, unaingia kwenye giza la kiroho. Mungu hapendi mtu asiyemshukuru Mungu, hapendi mtu asiyethamini wema, fadhili na upendo wa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Atukuzwe Yesu. Amen. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndio mwanzo tena mwisho, niko ambaye niko, Alfa tena Omega, aliyeacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja akafa msalabani, akatununua kwa damu ya thamani. Ni upendo wa ajabu mno aliyotupenda, ni upendo wa ajabu mno aliyotukirimia, akatununua kwa damu yake ya thamani Yesu Kristo wa Nazareti, akatuhesabia haki, akatufanya wana. Tunatembea kifua mbele kwa sababu ya kazi aliyoifanya Yesu pale Kalvari. Atukuzwe mwamba wa miamba, atukuzwe mfalme wa wafalme, atukuzwe Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, Simba wa kabila la Yuda, mwamba wa miamba, Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Tunakutukuza Yesu kwa wema wako na fadhili zako. Amen. Tunaendelea. Namba 6, hasara ya sita ya kutokuwa mtu wa shukrani, huwezi kuwa na amani ya kudumu ya moyo. Huwezi kuwa na amani ya moyo ya kudumu kama ukiwa sio mtu wa Amen. Ukiwa sio mtu wa shukrani mbele za Mungu, utakuwa ni mtu uliyejaa manunguniko, utakuwa ni mtu uliyejaa lawama, utakuwa ni mtu uliyejaa mauchungu ndani ya moyo, utakuwa ni mtu uliyejaa visasi ndani ya moyo, utakuwa ni mtu uliyejaa mambo mengi. Kwa hiyo daima, kwa sababu moyo unakuwa umebeba mambo mengi, hauwezi kuwa na amani ya moyo. Kwa hiyo hasara ya sita ya kutokuwa na shukrani kwa Mungu, unakuwa ni mtu ambaye unakosa amani ya moyo. Utawalaumu sana waliokutenda mabaya bila kujua kwamba Mungu aliyaruhusu hayo ili akufanye ulivyo leo. Akufanye ulivyo leo, kwa sababu bila hao kukutenda hayo usingekuwa hivyo leo, usingejielewa hivyo, usingejitambua hivyo, usingekuwa na namna hiyo ulionayo, usingemjua Mungu kwa kiwango hicho, usingekuwa na thamani hiyo ulionayo leo, bali ulitengenezwa kwa sababu ya watu waliokutenda ili Mungu ajitwalie utukufu kupitia wewe. Amen. Mungu aliruhusu, alikutengeneza ili Mungu ajitwalie utukufu kupitia wewe. Sasa badala ya kumshukuru Mungu unakuwa ni mtu uliyejaa lawama, mauchungu moyoni. Kwa hiyo usipokuwa mtu wa shukrani kwa Mungu unakosa amani ndani ya moyo wako. Huwezi kuwa na peace of mind. Utamlaumu Mungu, utalaumu watu. Network inasumbua sana yani, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Isaya 57:20-21, bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Yani usipoachilia moyo wako Amen. Usipoachilia moyo wako ukaufungua, ukamtukuza Mungu kwa yote yaliyokuja kwenye maisha yako, ukampa Mungu sifa na utukufu, ukamtukuza Mungu kila wakati kwamba ni kweli nilipita pagumu, lakini niliuona mkono wako. Ni kweli uliruhusu magumu, lakini haya yameniimarisha kuwa hivi nilivyo leo. Hakika huwezi kupata amani ya nafsi. Amen. Kwa hiyo bila kuwa ni mtu wa shukrani kwa Mungu, haijalishi umepita wapi, hapo ulipopita pamekufanya imara, jasiri, hivyo ulivyo. Umemjua Mungu kwa viwango vingine kutokana na hayo uliyopitia. Mpe Mungu utukufu, mpe Mungu sifa, mwambie Mungu asante kwa yote, kwa sababu hata kama wamenikataa, wewe Mungu umenipenda, wewe Mungu umenichagua, wewe Mungu umenifanya wako. Mwanadamu ni mavumbi na mavumbini atarudi. Mungu wangu unadumu milele, Mungu wangu haufilisiki, Mungu wangu yani wewe kila kitu ni mali yako. Uliumba mbingu na dunia na vitu vyote vilivyomo. Kwa hiyo mimi kuwa mali yako ni thamani kubwa zaidi kuliko ningekuwa. Amen. Mshukuru Mungu.
Mshukuru sana Mungu kwa kila jambo. Kila jambo Mungu ana makusudi mema na sisi. Amen. Mungu hayupo kutukomoa. Kwa hiyo jambo lolote unalopitia, mpe Mungu sifa, mpe Mungu utukufu. Ukikaa chini ukitafakari, amen, utakuja kuelewa baadaye kwamba kumbe Mungu alikuwa na makusudi makubwa sana. Usingepita kule ulikopita, usingekuwa hivyo ulivyo leo. Usingekuwa na maisha hayo ulionayo leo. Usingekuwa hivyo ulivyo. Atukuzwe Mungu wetu, atukuzwe Yesu, atukuzwe Roho Mtakatifu. Amen. Mpe Mungu utukufu kwa kila jambo. Maana yake hesabu za Mungu sio kama hesabu za wanadamu. Mipango ya Mungu sio kama mipango ya wanadamu. Yaani Mungu anaangalia miaka ya mbali sana. Kwa anaruhusu mengine ili akufikishe kule Mungu alikokukusudia. Amen. Mpe Mungu utukufu, mshukuru Mungu. Amen, ili uweze kuwa na amani. Tunaingia namba 7. Unapoteza uhusiano mzuri na Mungu kama usipokuwa mtu wa shukrani. Usipokuwa mtu wa shukrani unapoteza uhusiano mzuri na Mungu. Hosea 13:5-9. Neno la Mungu linasema, mimi nalikujua katika jangwa, katika nchi yenye kiu nyingi. Kwa kadri ya malisho yao, kwa kadri hiyo hiyo walishiba kwa kadri ya malisho yao, kwa kadri hiyo hiyo walishiba. Walishiba na moyo wao ukatukuka, ndio sababu wamenisahau mimi. Basi nimekuwa kama simba kwao, kama chui nitavizia njiani. Nitakutana nao kama dubu aliyenyang'anywa watoto wake, nami nitalalua nyama ya mioyo yao, nami nitalalua nyama yao, na huko nitawala kama simba, huyo mnyama mkali awalaluae. Hayo ndiyo maangamizo yako, e Israeli, ya kuwa wewe ukinyume changu mimi, kinyume cha msaada wako. Usipokuwa mtu wa shukrani, amen. Kwa hiyo usipokuwa mtu wa shukrani kwa Mungu, unapoteza uhusiano mzuri wewe na Mungu. Amen. Mithali 3:32 hadi 34, neno la Mungu linasema, maana mtu mkaidi ni chukizo kwa Bwana, bali siri yake ni pamoja na wanyofu. Laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu. Laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu, bali huibariki maskani ya mwenye haki. Hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Ndo siri ya Mungu. Amen. Mungu anapenda moyo ulionyenyekea, moyo unaotambua wema na fadhili za Mungu. Kwa hiyo tuwe ni watu wa shukrani mbele za Mungu. Haijalishi tunapitia wapi, tumpe Mungu sifa na utukufu ili Mungu aonekane kwenye maisha yetu, ili Mungu afungue milango ya baraka kwa sababu Mungu wetu anataka tutambue kwamba tunakuwa tulivyo sio kwa akili zetu, sio kwa nguvu zetu, sio kwa fahamu zetu. Kwa hiyo tukimpa Mungu utukufu, Mungu anaona tunatambua wema wake, fadhili zake, upendo wake, rehema zake kwenye maisha yetu. Amen. Hizi ndio hasara za kutokumpa Mungu shukrani. Amen. Tujifunze kuwa ni watu wa kumtukuza Mungu muda wote. Tumpe Mungu sifa na utukufu. Tumpe Mungu, yani tuwaambie watu matendo makuu Mungu anayotenda. Tuseme sisi ndio tumefanya. Bwana amenisaidia. Bwana amefanya hivi. Mungu amenitetea hapa. Amen, amen, amen. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Atukuzwe Roho Mtakatifu, Mungu wetu, rafiki yetu na baba yetu. Atukuzwe Mungu wetu, Mungu.